Mbona hujasafiri na timu ya taifa na wenzako timu? Kuna wachezaji wa timu ya taifa wamesafiri. Nimeona kina Aishi Manula wamesafiri, wameenda Morocco.
Wanaenda kucheza huko Marrakesh.
Wanaenda kuwapa support vijana.
Wanaenda kucheza wao wenyewe mechi.
Wanacheza, okay.
Wana mechi Marrakesh.
Kirafiki.
Wanacheza tarehe 5 na tarehe 9.
Okay.
Wanacheza na Rwanda, wanacheza
Mimi nikajua naenda kuwa support vijana.
Ile kalenda ya FIFA.
na Uganda.
Okay.
Kuna kalenda ya FIFA. Hizi FIFA series zinachezwa kule. Kwa hiyo Taifa Stars wenyewe wamepata na wenyewe kwa sababu kuna ndege ya bure na wao walikuwa tayari wana ratiba ya kwenda kucheza kule. Kwa hiyo ndege ambayo inapeleka wahamasishaji imewabeba wao kwa sababu inaenda huko huko Morocco.
Okay.
Ni kwamba wakifika pale wanakwenda Marrakesh, lakini wale wanahamasisha wanakwenda Rabat. Sasa mechi zinachezwa Rabat.
Wewe hujasafiri lakini wahamasishaji wameenda, wakina Mikoi Kisugu, wakina No, I mean kwamba yani kama wakina Kisugu wameweza kwenda, kwa nini hujaenda sasa?
Ndio. Sasa mimi level yangu na Mikoi Kisugu.
Kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wana influence kubwa sana kwenye mpira.
Hatuna. Nafikiri sasa hivi wameenda wale ambao wanakwenda kushangilia, kupiga makofi, wa King Faida, si nani wanaopiga ngoma kushangilia.
Kushangilia uwanjani.
Sasa
Rais wa shirikisho pia la mpira wa miguu yupo. Umeona?
no, unajua yeye amekwenda, aliwahi kwenda akarudi, hata katibu mkuu alikwenda akarudi, tukawa naye Zanzibar, lakini baada ya kutoka Zanzibar amekwenda tena, na akitoka pale rais anakwenda World Cup, sio?
Yeah. Ndio?
Sasa mimi nazungumzia hawa wanaokwenda sasa hivi, unafikiri yani kama mbio za mwenge, yani wewe huna sababu nyingine, ni hiyo mwenge tu peke yake.
Sasa hivi kina Misugu kushangilia tu, hamna kingine.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa au mimi sikuingia kwenye hilo group.
Okay. Sawa sawa.
Nafikiri sioni wanafanya kitu kizuri. Unajua hakuna kitu kizuri uwanjani. Kwa nini wanasema shabiki ni mchezaji wa 12? Makelele, vibes zile zinazopigwa kiwanjani wakati unacheza zinakuongezea nguvu ya kufanya kazi pale kiwanjani.
Vizuri.
Sasa mkiwa peke yenu, eneo ambalo lina mashabiki wengi, nyinyi mnazomewa, alafu hakuna watu wengine ambao wanaunga mkono, inaleta shida kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha kupeleka mashabiki ni kitendo kizuri, sio?
Ndio.
Na nadhani ingepaswa kuwa mashabiki wengi zaidi kama kungekuwa na nafasi ya ndege. Sasa unajua ndege kubwa, lakini kuna watu Taifa Stars pia wanasafiri humo na viongozi wao. Kwa hiyo nafikiri imebana bana, lakini pia kuna waheshimiwa wabunge na nini. Unajua safari ya hivyo tena inakuwa ina watu wengi sasa.
Okay.
Yep.
Tunajua leo ni finali ya vijana under 17. Mbona mic yako sikusikii? Hapo? Bonge?
Hapo unanisikia?
Yeah, hapo fresh.
Okay.
Serengeti Boys ya mwaka 2026 ndio kizazi bora zaidi kwa kutokea nchini Tanzania, especially kwa vijana.
Kusema kizazi bora ambacho kimewahi kutokea nitasema uongo, kwa sababu vishawahi kupita vizazi vingi ambavyo vilifanya vizuri na viliwahi kubakisha wachezaji ambao mpaka leo bado wanacheza kwenye ligi kuu, wengine wanacheza nje ya nchi pia. But hii ni kwa mara ya kwanza under 17 inafanikiwa kutinga hatua ya fainali. Unanielewa? Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kuliko mafanikio mengine ambayo under 17 amekuwa akiyapata.
Yeah.
Na hiyo haitoshi kusema kwamba hichi ndo kizazi bora zaidi.
Haitoshi kuwa hivyo.
Okay.
Yani haitoshi kuwa hivyo kwa sababu yani unajua kuna unaweza ukawa na timu bora wakati mwingine na ukashindwa kufikia mafanikio, si ndio? Kwani Arsenal ameshindwa kuchukua UEFA, ni sio timu bora jamani?
Ni timu bora lakini wamechukua ligi.
Yes, wamechukua ligi, si ndio?
Yeah.
Lakini UEFA hawajashinda. Yani tukileta tafsiri ya UEFA tu kwamba alikutana na PSG na akashindwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kuna vizazi bora ambavyo vilipita, kwa sababu kuangalia vizazi bora tunaangalia na legacy pia walioiacha baada ya kumaliza hiyo michuano. Watu walienda wapi? Kwa leo tuna product au tuna matunda ya under 17 nyingi, au akina Dickson Job au akina Kibabage, akina Pascal Msindo au akina, wapo wachezaji wengi au akina Morris Abraham, akina Alphonse Mabula na under 17 nyingi ambazo zimepita, akina Kevin John Mbappe, hizo ambazo zimewahi kupita. Lakini kwenye mafanikio hawa wamefika mafanikio ambayo hatukuwahi kutarajia. Mfano turudi kwenye Taifa Stars. Kwa mara ya kwanza Taifa Stars yetu hii ya wakubwa hii, ndio Gamondi aliifikisha hatua ya mtoano kwenye michuano ya AFCON kuvuka makundi. Tunataka kuambiana kwamba ile ndo Taifa Stars bora kuwahi kutokea tangia Taifa Stars imeumbwa? Hapana, si ndio? Lakini kimafanikio wamefika kwenye hatua ambayo wengine hawakuwahi kufika. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi, kwenye tuna wachezaji wazuri ambao tunatamani waendelee kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo wamefanya, ikiwezekana hata ili kombe leo tushinde kwa ajili ya kutengeneza historia nyingine Unanielewa? But tulishawahi kuona vijana wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri zaidi.
Evans, Ashraf wakubali hicho ambacho nimemuuliza kwamba kama inawezekana hii ndio Taifa Stars, especially timu ya vijana bora ya under 17 kwa kutokea, kwa sababu kama timu ni kwa mara ya kwanza, nafikiri ndio ya kwanza kufika finali under 17, lakini pia kufuzu World Cup, sababu kufika tu finali ya AFCON under 17 tayari wewe umejikatia tiketi ya
Yeah.
Ya kufuzu.
kwenda kombe la dunia. Kwa nini sio timu bora ya taifa vijana ya muda wote? Kwa sababu inawezekana tukaamini kwamba vitu vya zamani vilikuwa bora na kuna wachezaji wa zamani wa under 17 walitoka na wakafanya vizuri. Lakini kwa sasa hivi inawezekana hawa ndio vijana bora zaidi ambao wamewahi kushiriki kwenye tournament hii au kama zao la vijana chini ya umri wa miaka 17.
Inawezekana ni timu bora kwa sababu ya hiki ambacho wamekiachieve, kwa sababu kufika fainali sio jambo rahisi, na sisi ni surprise package ya mashindano. Hakuna mtu alikuwa anategemea kama sisi tungeweza kufika fainali. Giants wa mpira walikuwepo na wametolewa, na sisi ni moja kati ya watu ambao watu walikuwa wanaamini kuna sehemu mtafika tu shughuli yenu itaishia hapo, lakini timu imefanikiwa kufika fainali, imefanikiwa kuqualify kwenda kucheza mashindano ya kombe la dunia kwa upande wa vijana chini ya miaka 17. To me naweza nikaitem ni kama timu ambayo imefanikiwa kwenye hii tournament, lakini mafanikio ya moja kwa moja tutayaona baada ya mashindano kuisha. Hawa watu wanaweza kuendelea kubaki hapa walipo na kutuonyesha kwenye miaka mingine mitano, miaka sita mbele, wanaweza kubaki kwenye ushindani huu huu, au ndo mashindano yakiisha kila mtu anaenda anakokujua yeye, shughuli inakuwa imeishia hapo. Unaona anachokizungumza Ashraf, anakutolea mifano ya watu ambao walikuwa kwenye hizi under 17 hawakuachieve kufika finali kwenda sijui kombe la dunia, lakini waliweza kumaintain kubaki kwenye level ile ile ya ushindani. Leo tunazungumza wanacheza ligi kuu Tanzania bara, kuna watu wanacheza nje mipaka ya nchi, lakini ni mazao ya hizo under 17. Kwa mimi nataka kuamini kwamba kwa timu hii ndo timu bora kuliko timu zingine zozote za vijana, kwa sababu wameachieve kitu ambacho watu wengine walishindwa kuachieve, lakini ubora utazidi kuendelea endapo hawa watu utaendelea kuwaona kwenye level hii ya ushindani na wanaendelea kutupa kitu bora.
Jemedari, wakati mwingine unaweza ukafanya vizuri katika wakati husika, lakini usiwe bora kuliko waliopita ambao walishiriki labda katika eneo hilo hilo. Sasa hivi hapa mjadala ni kwamba inawezekana timu hii ya vijana ambayo inakwenda kucheza fainali leo dhidi ya Senegal ya under 17 inawezekana ndo timu bora zaidi katika umri huo kwa kutokea taifa la Tanzania, kwa sababu inacheza fainali, lakini pia wakati huo inaenda imefuzu kombe la dunia moja kwa moja. Hiyo haitoshi kusema kwamba ni timu bora zaidi kwa kutokea katika makala ya vijana ambao wanashiriki under 17 kutokea Tanzania.
Under 17.
Inabidi tugawe kidogo. Unajua kuna vitu vingi sana sasa vimerahisishwa ambavyo huko nyuma tukigeneralize, maana yake tunasema tangu hizi timu za vijana hii system kwamba kuna timu za vijana si ziwepo. Shida yake ni kwamba miundo inatofautiana. Sawa? Na ile miundo kwenye kutofautiana kwake kunatoa faida pia kwa nyakati zilizopo.
Ndio.
Bahati nzuri sana mimi nimeshiriki kwenye hizi timu za under hizi under 20, under 17 kama mchezaji. Kufikia nafasi uliofikia Serengeti Boys kidogo ilikuwa kuna mazingira tofauti na yaliyopo sasa. Sasa si unaona tunakwenda kucheza na tunacheza CECAFA ili kupata wawakilishi.
Senegal.
Tunacheza CECAFA maeneo ya kwetu hapa hapa tu nchi za CECAFA, alafu kisha kuwa bingwa, sio mshindi wa pili na wangapi ndio mnaenda kwenye AFCON. Sawa. Lakini tofauti na ilivyokuwa zamani. Ilikuwa kama ilivyokuwa zamani kwenye AFCON kwamba mnacheza mtoano. Yaani wewe ukipangiwa na Ghana ukipigwa haupo. Ukipangiwa na Nigeria ukipigwa haupo.
Haupo.
Sawa. Kwa hiyo ukuta timu nyingi zilikuwa bora lakini zilikuwa zinashindana against timu kubwa pia mapema. Kwa hiyo elimination ilikuwa inatokea sana kwa vijana ambao wanaweza kusema dai ba timu hii hapa hii inakwenda mbali.
Yeah.
Lakini unaweza kuifunga, let's say mnaweza mkaifunga Namibia au mnaweza mkawafunga Botswana. Baada ya hapo mnakutana na kisiki. Mnapewa kisiki, mkipigwa hampo. For instance, kuna timu moja mimi nimecheza, tulicheza hapa na Namibia tukawafunga 2, tukaenda kwao tukawafunga 2, mechi ijayo tukacheza na Mozambiki. Tena ilikuwa under 20. Natoa mfano ule ulikuwa under 20.
Vijana Stars maana yake ilikuwa inaitwa wakati ule. Tukatoka hapa sare, tukaenda kwao, tukatoka kwa penalti. Na wao wala hawakufika mbali. Mtu aliotoka nao pale sio nakutana Nigeria wakafa. Na huko watu Nigeria maana yake ametoka kueliminate watu huko. Hivyo ndo ilikuwa ndo system ilivyo. Kwa baada ya system hii mpya, kwa mfano 2017 we had the same system. 2019 hapa kwetu tulifanya hapa kwetu the same system. Msimu uliopita tulikuwa na hiyo system lakini tulifanikiwa. Kwa hiyo nenda 19 sio 20, 20 ngapi? Yani kama kuna 17, 19 alafu 21 nafikiri. Si ndio? Kwa sababu ina miaka miwili miwili kama ukifuatilia.
Ndio. Yeah.
17, 19, 21 alafu 23 ambayo ilifanyika mwaka jana nimekuja 26.
23. Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Sasa kwa mlolongo huo, kwa sababu tunaenda katika
Sawa, tuje kwenye mechi yenyewe ya fainali, Serengeti Boys dhidi ya Senegal. Tukitazama safari ya Serengeti Boys, walishinda dhidi ya Mozambique, wakashinda dhidi ya Angola, wakashinda kwenye penati dhidi ya Algeria, baadaye dhidi ya Misri na hatimaye wakafanikiwa kufika kwenye hatua hii ya fainali. Hans, ukitazama Tanzania ina nafasi gani dhidi ya Senegal ambayo tunafahamu kabisa ina mafanikio makubwa kwenye soka la vijana na imetuzidi kwa kiwango kikubwa sana?
Well, nadhani tunaingia katika fainali ya leo tukiwa favorite mbele ya Senegal. Yes. Kutokana na current performance, kutokana na aina ya magoli ambayo tumekuwa tunafunga mabao mengi sana, confidence ya wachezaji.
Hivi Hansi, kabla hujaendelea, kati ya sisi na Senegal, wapi ambao wamemaliza sana mechi zao kupitia penalties?
Yes. Sisi mechi mbili dhidi ya Misri
Algeria na
Mechi mbili mfululizo.
na Algeria, yes.
Wao?
Mechi iliyopita ilikuwa sare na Morocco. Nadhani wanaenda kupita kwa penalty.
Mali walicheza penalty.
Yes.
Zote na okay.
So unaweza ukaona situation iliyokuwepo. I think ukitazama hii Serengeti Boys hatujafika finali kwa bahati mbaya. Ni timu ambayo unaiona kabisa iko well coached. Structure iko pale. Vijana wanaingia kiwanjani wakiwa wanajua wanakwenda kufanya nini. Ingawa kuna makosa ambayo yamekuwa yanatukosti na hususa kwenye mechi dhidi ya Algeria, sio makosa ya kimuundo. Ni kwa sababu hawa bado ni wadogo. Kwa kuna muda wana switch off. Kuna muda wanakwenda tofauti na maelekezo ambayo walimu wamewekea pale. Na ukitazama hii timu yetu, mara nyingi sana tunapenda kujenga mashambulizi kuanzia nyuma. Yani of course, yani hiyo iko wazi. Lazima to build from the back. Na sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tuna wachezaji ambao wanaweza kufyonza pressing ya timu pinzani. Yani tukikutana na timu ambazo zina press high, Mbegu ana hiyo ability ya kufyonza pressing. Viungo wetu wawili wa chini, Mihambo na Chole, wako comfortable sana wakiwa na mali mguuni. Even hata fullbacks wetu wawili, hususa fullback wa kulia ni mzuri sana under pressure. Umeona? Kwa hiyo mwalimu mara nyingi sana anapenda tujenge mashambulizi kutoka nyuma.
Yeah.
Na ukitazama mechi tatu za kwanza, wakati tunatoka nyuma tulikuwa na rest defense ya watu wanne. Alikuwa na baki fullback mmoja wa kulia, Mbegu na mwenzake wanabaki. Kwa hiyo tunakuwa na mabeki watatu kwenye phase ya kwanza. Then wale viungo wawili, Mihambo anabaki, Chole kwa sababu yuko comfortable kwenda mbele zaidi, anasogea kwenda kumsupport Athanase kwenye position ya number 10. Kwa hiyo kwenye zoni ya 14, kwa maana eneo la namba 10 pale wanapocheza zaidi, tunakuwa na viungo wawili. Mawinga wetu wawili muda mwingi, ukimtazama Razaki na Sadam wanakuwa wide zaidi. You see, na sio kwa bahati mbaya. Mwalimu anataka muda mwingi wawe pembeni kwa sababu tuna create zaidi kwenye hayo maeneo. Umeona?
Ndio.
So mpira utatoka nyuma ukishafika kwa Mihambo ambaye technically ni mzuri na anaweza kuswitch. Mara nyingi sana mwalimu amekuwa anamtaka kupeleka mipira pembeni.
kwa wale mawinga wawili ambao wanakuwa wide zaidi.
Yeah.
Na mipira ikishaenda pembeni, mawinga watajaribu kumove kwenda kwenye zoni ya 15, kwenda kwenye zoni ya 16 upande mwingine. Then mara nyingi sana watacut in. Wakisha cut in wanakutana na wale viungo wawili washambuliaji ambao wanakuwa wamesogea juu zaidi. Kwa tunakuwa kama na watu wanne nje kidogo ya box kumsupport pia Lukmani mshambuliaji wetu. Kwa hiyo mara nyingi sana mashambulizi yetu yanatoka pembeni na tumekuwa tunashinda mechi nyingi hivyo. Mechi tatu za kwanza hatukuconcede sana. Mechi ya Algeria mwalimu akajaribu kitu cha tofauti kwamba okay, tutakuwa na rest defense lakini haitokuwa na watu wanne kama mwanzo. Badala yake alikuwa anataka fullbacks wote wawili waende mbele, then wanabaki ma center back wawili na kiungo mmoja Miambo. Kwa hiyo tunakuwa na rest defense ya watu watatu. Tukabugizwa tatu, magoli matatu. Mechi iliyofuata ambao sasa tumekwenda kushinda kwa mikwaju ya penalty dhidi ya Egypt, mwalimu akasema hapana, nahitaji kuwa na respect, nahitaji kuwa na watu wanne tukiwa tunatoka nyuma, kwa maana ile rest defense. Kwa hiyo bado fullback akawa anabaki na ma center back wawili. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunacheza na timu yetu ukitazama vizuri tunapiga cross lakini sio nyingi. Mwalimu anahitaji zaidi tushambulie zile nusu nafasi, zile half spaces.
Yes.
Cross hazipigwi sana kwenye box. Nadhani hicho kitu kama umekiangalia. Lakini moja kati ya advantage kubwa ambayo pia tunayo, wachezaji wetu wanakimbia sana kiwanjani. Ukiangalia, nilikuwa naangalia heat map ya Mbengeledi Razaki.
Ndio.
Mechi ya Algeria alikimbia kilomita 11.6. Can you imagine? Na wachezaji wetu wengi wana huo wastani wa kukimbia kilomita 11, 12, 11, 12.
12.
Guys, hiyo ni distance kubwa sana kwa mtoto ambaye ana miaka 15, 16. Kwa hiyo mwalimu hahitaji kuwa na abiria kiwanjani. Yaani pamoja na kwamba wachezaji wetu wengi technically ni wazuri, lakini mwalimu anahitaji wakimbie, wakimbie. Tukiwa na mpira kimbia. Tukipoteza mpira lazima turudi kucover zile space ambazo tutakuwa tumeziacha. So hatujafika finali kwa bahati mbaya. Hii timu iko coached. Ni makosa madogo madogo ya vijana ku switch off na nini, unajua bado nini. Umri bado hauja nani.
Hasa hizo switching off zinatokana na nini? Na pia Senegal hawezi wakazitumia hizo, kwa maana kwamba wakati ninyi mnapoteza hiyo tunasema concentration, kwa sababu labda pengine energy nakuta imepungua.
Yeah.
Huoni kama Senegal wanaweza wakazitumia wakati huo wenyewe wakati mnataka kurudi kwenye zile asilimia zenu za ubora, lakini wakati huo Senegal ndo wanatumia wakati huo huo wenyewe wakati mnajipanga.
Yes, ni eneo ambalo nadhani hata benchi la ufundi wanatakiwa kulifanyia kazi na wanalifanyia kazi kwa sababu nadhani wanajua hicho kitu. Na tukizungumza ku switch off, mchezaji anaweza akaacha majukumu yake akaenda kufanya vitu. Kwa mfano, tunatoka nyuma, tunahitaji namba 6 mmoja abaki, namba 6 mwingine aende mbele, afu unashangaa wote wamepanda. Kwa hiyo mmoja amesahau majukumu yake kwamba tukiwa tunatoka nyuma inabidi nibaki kwa ajili ya kudumisha ulinzi, naye anapanda.
Yes.
Kwa hiyo ikitokea tumepigwa kwenye counter attack, tunajikuta kwenye hatari ya kuconcede. Na Senegal ukiwatazama, nilitazama mechi zao mbili zilizopita Rich. Senegal timu yao pure counter attacking football na hatari yao iko pembeni. Wale mawinga wao wawili hata ukitazama ndo wamekuwa na score magoli sana. Senegal wana attack kupitia pembeni. Lakini nizungumze kitu kimoja. Kama wataacha mianya kama walivyofanya mechi iliyopita dhidi ya Morocco, nadhani tunakwenda kushinda hii fainali si chini ya magoli 3.
Okay, sawa. Evans, huu ni mchezo ambao tunaweza tukasema ni mchezo mgumu zaidi ambao timu yetu ya taifa ya Tanzania ya vijana imewahi kucheza. Mechi dhidi ya Senegal ndo mechi ngumu na kubwa zaidi kuliko mechi yote ile ambayo sisi tushawahi kucheza.
Sidhani. Unajua ugumu wa mechi unatokana tu na approach ya mchezo. Inaweza ikawa ni timu kubwa lakini isikupe mechi ngumu.
Vijana wanafanya vizuri under 15, under 17, hao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Miaka 10 utuani kweli tukishiriki World Cup.
Itategemea kama tuta manage kwanza kuendeleza hiyo tabia ya kushiriki AFCON na kuongeza kiwango cha mafanikio, kwa sababu mafanikio yamekuwa kufuzu kwa alama 2, kupiga hatua mbele kwa alama 2, si ndio?
16 bora tulienda.
16 bora. Kwa hiyo kama tuta manage kwenda zaidi ya hapo, Sio 16 bora, kwenda zaidi hapo, kwa maana ya robo fainali, nusu fainali, labda miaka 5 ijayo, si ndio? Tukawa tumeweza kufanya hivyo. Alafu pia tukirudi huku kwenye soka la vijana kwa hao under 17 au under 20 na wengine, tukawajengea mwendelezo mzuri kutoka hapa kwenda hatua nyingine, I think tutaweza, ingawa ni kitu ambacho
Umemuuliza World Cup.
Yes.
yes.
Unajua tu, kwa mfano kabla ya World Cup ya mwaka huu timu zilikuwa zinafuzu 5. Sawa?
Ndio.
Na that means kwamba mchakato wa kufuzu ulikuwa ni mgumu sana, kwa sababu ukitaja zile elite teams, kwa mfano ukiangalia FIFA rankings, zile top 10 teams za Afrika kwa mujibu wa rankings za FIFA ni watano tu kati ya hao ambao wanaweza kutoa, I mean, kukata tiketi ya kwenda World Cup. That means kwamba kwa muda mrefu you had teams kama Congo hawa, good players, lakini mara nyingi tu unakuta kwamba kwenye kundi lao kuna Morocco, kuna Nigeria, kuna Cameroon na wanashindwa kwenda kwa sababu hiyo. You have teams kama Mali. Mali miaka yote wana timu nzuri, lakini unakuta tu kwenye kundi lao kuna nafasi moja na kuna a better team kwa wakati husika. Sawa? Sasa zimeongezeka timu 9 kufika timu 9 ama 10. Umeona sasa hivi kuna timu kama Congo wamepata nafasi. Lakini kuna timu kama South
Cape Verde.
South Africa.
Africa ambao nao walikuwa wanakumbwa na conundrum kama ya Congo kwamba wana timu nzuri lakini kuna timu nyingine tu bora kwenye kundi lao kwa wakati husika. Sasa yes, Cape Verde nao ambao ni surprise package kwa sababu mind you kuna timu kama Nigeria na Cameroon ambao wameflop na hawajafika World Cup, lakini on any other given occasion unategemea kwamba kwa ubora wao wanatakiwa wafike.
Umesahau Cape Verde.
Sawa. Sasa kuna proposal imetoka kwenye shirikisho la soka la South America kwamba kwa World Cup ya mwaka 2030 iwe zina qualify timu 64 kwa one off, yani mara moja, kwa sababu it will be a centenary year ya kucelebrate toka World Cup ilipofanyika mara ya kwanza mwaka 1930.
Yeah.
Sawa. Sasa that means kwamba bara la Afrika kama hiyo proposal hypothetically speaking kama ikikubalika, inamaanisha kwamba kuna nafasi let's say nyingine 5 zinaweza zikafunguka za bara la Afrika. Sawa. Sasa kwa mfano ikitokea hivyo nafasi zimefunguka nyingine 5 kwa mazingira kama tulionayo sasa hivi kwa wakati huo unaosema wewe, maana yake wakati sisi tunajiboresha, kina Nigeria, kina Cameroon, Mali,
Lakini kuna ukuaji huo sasa, yani ukuaji wa
Burkina Faso, timu zote ambazo ni bora kutuliko, wana youth programs bora, wana academies bora kwenye mataifa yao na wana diaspora pia. Mind you, diaspora nayo ina msaada mkubwa sana.
Sana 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 sana.
Sawa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna mataifa ambayo hayajaenda World Cup, hiyo nafasi kama ikija kuwa kweli watakuwa na nafasi kubwa kuliko sisi.
Kwa jibu la haraka kamanda, miaka 10 ijayo sisi kushiriki kombe la dunia ni ngumu.
Yani World Cup bado ni shughuli ngumu kwa sababu wewe fikiria, wewe unaweza, Tanzania inaweza kushindana na Nigeria.
Miaka 10 kwa sasa hivi ni ngumu, ni ngumu.
Yani itokee Nigeria wamepata bahati mbaya kwelikweli, yani kwamba na sisi ndo tumekuwa bora. Is there an occasion ambayo sisi tunaweza kuwa bora kuliko Cameroon?
Unajua
Kwamba yani sisi tuko kwenye kundi moja na Cameroon?
Yani we Jeff, hata hiyo miaka 10 ijayo huoni tukiweza kucompete na watu au?
No. Mimi kwenye maisha yangu huwa sipendi kujipa false hope. Ndio maana nimekupigia hesabu za kwamba katika hiki kipindi cha miaka 10 Nigeria watajiboresha.
Yaani kiufupi kwa majibu yako Jeff ni kwamba wewe huoni nafasi yani.
Yani sio kwamba watu wengine wamesimama wamenasa alafu tuna develop sisi tu.
Ni sawa, lakini na sisi ndo tunajiboresha.
Mimi binafsi Rich, binafsi nadhani inabidi tujipe miaka 12 kutoka sasa hivi.
Hiyo miwili italeta.
Unajua kwa nini nimesema mpaka 2036?
Miaka 12.
Kwa sababu World Cup ya mwisho kabla sisi kufikisha miaka 10 itakuwa 2034, si ndio?
34.
Ehe.
Basi
Nyingine itakuwa 2038, si ndio?
38.
Ambapo sasa katika hiyo miaka 10 utaongezewa miwili basi.
42.
Yani sisi
Yani si 2036 hakutakuwa na World Cup.
hakutokuwa na World Cup.
Kwa sababu si kila baada ya miaka 4.
Yes.
Kwa hiyo 2036 ndo imeshatimia miaka 10 kutoka hivi sasa. Alafu kuna hiyo miaka miwili ya nyongeza ambayo ndo mpaka tena kushiriki World Cup, ambapo World Cup itakuwa 2038. Kwa hiyo tuseme miaka 12 ambayo imeitoa.
Yes. 12, yes. Mimi nadhani tunaweza tukajiwekea malengo ya kufuzu mwaka 38, yani 2038. Yani miaka 12 kutoka sasa hivi.
Ndio.
Kwa namna gani?
Lakini inabidi tuweke mipango mizuri na hiyo mipango tuizingatie.
Yeah.
Umeshaona mwanga?
Timu zote ambazo zimefuzu World Cup sio kwa bahati mbaya na haijaja kwa bahati, ni quality na mipango. Umeona? Kitu cha kwanza inabidi tuwekeze kwa hizi timu za vijana. Mimi siamini hii generation ya kina Job, akina Bacca, akina Samatta kama inaweza kutupeleka World Cup. Mimi binafsi siamini. Ila ninaamini hii generation ya hao watoto under 17 kama watakuwa wametoka wanne watano wakaenda nje kwenye vilabu vikubwa Europe na wote wakapita, and then zikaja generation kama mbili na zenyewe zikafanikiwa, tunaweza kupata timu ambayo inaweza kuwa competitive.
Mi nadhani
Namalizia Jeff. Wakati Qatar wanawaza kuja kuhost World Cup 2022, ilikuwa ni kipindi kama cha miaka 12 nyuma iliyopita. Waliangalia tunafanya nini, wakaenda La Masia Barcelona, wakamchukua moja kati ya makocha wazuri ambao wamekuwa na hiyo experience ya kufundisha vijana, Felix Bae Sanchez, nadhani unamkumbuka.
Ndio.
Wakamchukua wakamleta Qatar, wakamwambia sisi na mpira bado ni mbingu na ardhi, lakini tuna mpango wa kuja kuandaa World Cup 2022 na tunataka tuende tushindane, lakini tunataka kuchukua ubingwa wa Asia, kwa maana ubingwa wa bara, si ndio? Tunachokifanya, tunakupa timu ya wakubwa, lakini utatakiwa kusimamia timu zote za vijana, kuanzia timu sijui ya under 13, sijui under 15, sijui under 17, sijui under 20, under 23 na timu ya wakubwa. Staili yetu ya uchezaji itakuwa ni moja. Kama tunaweka mpira chini, kuanzia chini tutaanza kufundisha mpira wa aina hiyo. Vijana wajue ni nini kinahitajika kwenye transition, sijui tulikuwa tunafanya nini. Yani style iwe iko pale kuanzia chini. Kwa huyo mtoto hata akikua timu zote za vijana akapanda mpaka timu ya wakubwa, anajua huko juu ni nini ambacho kinafanyika. Yani kinachofanyika juu ndicho kilikuwa kinafanyika chini. Nimewahi kumsikia Oscar Mirambo miaka kadhaa iliyopita.
TD, Technical Director.
Aliulizwa swali kwamba aina yetu ya mpira ni ipi? Akasema sisi tunataka kucheza tic-tac,
Pasi nyingi eh?
mpira wa pasi nyingi, mpira ukae chini, tupige pasi nyingi, tupossess, tufunge mabao. Lakini kipindi kile anatoa ile kauli, nadhani tulikuwa na timu ya vijana ambayo ilikuwa inafundishwa na Julio. Tournament ilikuwa inafanyika hapa, sikumbuki, under 20 nadhani, mtanikumbusha vizuri.
Under 17.
Tulifungwa fungwa sana mabao mengi.
Yeah, nimekumbuka.
Timu ya wakubwa
Ambayo ilichezwa Arusha, nafikiri tulicheza Arusha kule.
timu ya wakubwa nadhani alikuwepo Etienne Ndayiragije. Ukitazama timu za chini zinavyocheza, hiyo timu ya Julio zilikuwa ni long balls zinapigwa, cross imeingia. Huku kwa Etienne tuna switch kwa Ditram Nchimbi, pembeni sijui alikuwepo nani, cross inaingia. Huku TD anatuambia mpira wetu ni tic tac, lakini kiuhalisia ukiangalia kuanzia timu za chini za vijana hadi timu ya wakubwa, aina ya uchezaji haiakisi kile ambacho TD anafanyaje, anazungumza.
Anakisemea. Okay.
Huku wanacheza wanavyojua wao na huku wakubwa wanacheza wanavyojua wao.
Maana kuna kitu nataka kusema wakati Hansi anazungumzia hapa, kama tunayo nafasi.
Yes, nilikuwa nataka kusema kufuzu World Cup tunahitaji kufanya zaidi ya hivi ambavyo tumefanya. Unajua wakati mwingine pia tunaweza kujiona tumefika fainali kama hivi ya michuano ya AFCON alafu tukahisi kwamba tumemaliza kila kitu.
Under 17.
The truth is ni bado tunahitaji zaidi ya hapa. Na mpira wetu bado una changamoto kubwa nyingi, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwa timu zilizofuzu World Cup kutoka barani Afrika mwaka huu, nadhani ni Egypt na South Africa peke yake ambao wana asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanacheza ndani. Na Egypt hii sio kawaida yao. Egypt actually ni baada ya kuwa na wachezaji wao kama kina Marmoush, kina Salah, lakini kwa miaka mingi Egypt always wanategemea kujenga timu yao kwenye msingi wa timu zao bora zinazocheza ligi ya ndani, the likes of Zamalek, Ahli na wengineo. Sasa ukiangalia utagundua kwamba kama tukijaribu kujifananisha sisi na timu za Afrika zilizofuzu World Cup, tunahitaji zaidi ya hiki ambacho tunakiona. Tunahitaji kuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza at the highest competitive level. Of course sio kwenye vilabu vikubwa, lakini katika sehemu ya kuridhisha angalau kuwa na wachezaji ambao wanaweza wakakusaidia kushindana, kwa sababu ili ufuzu World Cup timu unazoshindana nazo ndio hizo Congo, Mali, Burkina Faso, Guinea, hizo timu za namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana kuna wepesi kwenye kufuzu AFCON kwa sababu kuna nafasi 24 za kufuzu. Kwa hiyo ule mchakato wa kuqualify sasa hivi sio mgumu kama ilivyokuwa wakati ule zikiwa timu 16.
Okay. So nafasi inawezekana ikawepo
Lakini the fact kwamba kuna timu ambazo hazijafuzu World Cup
na ni bora.
zinatuzidi kwenye ubora wa wachezaji ambao wanaweza kushindana kwenye men's football, inamaanisha kwamba yani sisi nafasi yetu ya kufuzu World Cup kiuhalisia bado sio kubwa. Mimi nitakutolea mfano wa taifa kama Kenya. Inawezekana Kenya hatuwaoni kwenye hizi tournaments za vijana, lakini kuna kitu cha tofauti ambacho kina wagarantii Kenya kwamba miaka 5 au 10 ijayo watakuwa na a better competitive senior men's national team kuliko sisi. Na ambacho wanakifanya ni kitu kimoja. Cha kwanza, wanatumia vizuri diaspora yao. Sasa hivi kuna Wakenya wengi wako kwenye maeneo ya maamuzi. Kwa mfano Aston Villa, mmoja wa analysts wao kwenye bench la ufundi anayemsaidia Unai Emery ni raia wa Kenya. Kuna Wakenya ambao ni mascouts kwenye academies za Europe. Na ndio maana leo hii ukienda Spain kuna vijana wao wale kina Noah Wanjala, kina Aldrine Kibet, kuna yule Ochieng ambaye anacheza Real Sociedad. So that means kwamba wana a bit of a direct path kwenda kwenye level ambayo inasaidia kuboresha wachezaji kuliko sisi. Kwa sababu inawezekana sisi hata hii AFCON tukabeba, fair play to us, tukashinda kabisa na Kenya hawajafuzu. Lakini hawa wachezaji ambao wanashinda hii under 17, inawezekana in 5 years time wengi watakuwa bado wako hapa hapa kwenye timu za Tanzania, Azam, Simba, Yanga, na wenzao ambao wangeweza kuwa kwenye AFCON hii wakiwakilisha Kenya katika umri huu ambao hawa bado wako kwenye hizi technical centers za TFF, wenzao tayari wameshafika huko.
Okay.
Kwa hiyo kama tunataka kufuzu World Cup, tunahitaji kuboresha strategy yetu when it comes to kupeleka wachezaji Europe, kwa sababu hiyo ndio formula ya kukusaidia kufuzu World Cup kuliko, kwa sababu hatuna ligi ambayo ina guarantee ubora wa wachezaji wetu kama unavyoona South Africa na Egypt, kwa sababu ligi
Sawa kamanda.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.